Jina langu naitwa Hardbert Polepole, Kaimu Mkurugenzi wa bima za maisha kutoka Shirika la Bima la Taifa. Ya NIC kama wote mnavyojua inakuwa kwa kasi sana. NIC ambayo mlikuwa mnaifahamu zamani sio hii. Kwa hiyo kutokana na kukua huko inabidi wadau wetu wote waendane na kasi ya NIC. Sasa unapozungumzia wakala ni mtu ambaye anaenda kufanya mauzo physically. Sawa, tuna teknolojia zinakuwa, tutaongea baadaye, lakini tunazungumzia wakala ambaye anaenda vijijini katika ngazi zote. Kumbuka ilani ya CCM, lakini pia mpango mkakati wa fedha wa mwaka 2020 mpaka 2030 unasisitiza kwamba makampuni ya bima au taasisi za fedha ziweze kuongeza wingi wa wateja ambao wananufaika na bima za maisha, bima za mali na ajali. Sasa kwa kutumia hilo basi, shirika limeamua kutoa elimu. Tunatoa elimu kwa watu ambao wanaweza kutuwakilisha katika ngazi zote, kuanzia wilayani mpaka mjini. Lakini pia tunatoa elimu kwa wadau wengine. Tumetoa elimu nyingi sana kuanzia watumishi wa umma, wa maafisa utumishi wote Tanzania nzima. Tunafanya hivyo kwa lengo la kwamba tuendane na maendeleo yanavyokwenda. Lakini pia kutokana na uwekezaji ambao shirika linaweka na mahusiano ambayo yanafanya na jamii, mauzo yanaongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Leo hii tunazungumzia shirika linaweza kutoa huduma zake kwa njia ya simu ya kiganjani. Hapa ukiangalia bango letu kwa nyuma, unaweza ukaona kwamba kuna logo mbalimbali, kuna bima mpya, lakini kuna huduma mpya. Bima mpya ni kama hii ya Beam Life ambayo mteja wa Tanzania tunajua kiu yao ni nini. Kiu yao kubwa ni kuona wanawekeza pesa zao, kuona kwamba zinaweza kurudisha return ya ile uwekezaji wake. Lakini pia tunajua Watanzania tuna desturi ya kusaidiana jambo linapotokea. Anapopata changamoto ya kifo au akifiwa, basi ni desturi yetu kuona kwamba yule mmoja aliyepata changamoto tunaenda kumfariji kwa namna nyingine. Sasa shirika limeangalia vyote, uwekezaji ambao Mtanzania anataka na faida yenye ushindani. Lakini pia shirika limetoa mkono wa pole endapo mteja wetu amefariki au amefiwa na mwenza au mtegemezi wake. Kipindi cha nyuma kwa upande wa bima za maisha, shirika lilikuwa limeanza kupoteza wateja wengi sana kwa sababu walikuwa wamekata tamaa kwa madai yale ya zamani. Lakini baada ya kulipa madai, sasa hivi kwa mwezi tunaongeza wateja zaidi ya 500 kila mwezi. Kila mwezi tunaongeza wateja wapya, hasa kwa sababu tumeongeza bidhaa mpya na huduma mpya ambazo zinakidhi matakwa ya wateja wetu.
Mimi naitwa Vedasto Rwegoshora, ni wakala wa bima tangu mwaka 1977. Shirika la bima sasa hivi tuko katika kipindi cha kufurahia kwa sababu baada ya wateja kuona kwamba kuna mabadiliko makubwa, madai yao yanalipwa haraka sasa hivi. Unajua zamani ilikuwa mteja bima ikiiva, yani mpaka asafiri mpaka kwenye ofisi ya bima kutoka hata vijijini huko, lakini sasa hivi wengi wanalipwa online. Akishajaza vendor form anashtukia fedha zake zinaingia kwenye akaunti. Baada ya hapo sasa mwitikio umekuwa mkubwa, na ndio maana kwa miaka mitatu mfululizo shirika la bima limekuwa likitengeneza faida.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.